Changamka. Unaende fresh tutoke. Sabi. Jamani, mwanangu karibu.
Asante mama.
Karibu.
Hapana mama, hata usijali. Mimi nimekuja kumuulizia Amanda, sijui nimemkuta.
Amanda. Jamani, kwa hiyo Amanda hajakuaga kabisa. Amanda ana roho mbaya huyu mtoto. Ai! Amanda swala. Na jana analala kapigiwa na anko wake. Sijui mambo yote. Na msichana kashakuwa mkubwa eh. Labda kuna mchumba mimi sijui nimefichwa. Yaani amepigiwa simu usiku na akasema asubuhi, yani usiku nampigia shoga yangu Sabrina nimwambie naondoka. Nakwambia hapa hapa sasa hivi anayoyoma Dodoma.
Ondoka.
Naondoka hapa kote hayupo.
Basi hamna shaka. Anarudi lini?
Kwa kweli mwanangu sijajua. Kwa sababu huyo mjomba wao ni yani answali ya mswali kama wewe, yani mtu wa dini dini. Unanijua hata mimi mama yako. Vigodoro vyangu, vigoma vyangu, basi anajua mimi watoto wangu mndani kuolewa sitaki. Kwa hiyo nahisi kamuitia hilo hilo. Kwa hiyo kurudi huyu senge nitakwambia tu, Sabi jifungashe mama, kijola iko hapo mama, twenzetu tukamwemweleke mama.
Oh.
Ila usijali. Tumwangalie ndani ya wiki moja. Ila huo unakuja kuja. Sio kwa sababu eti shoga yako hayupo basi hapa ukakata mguu, hapana. Yaani mwanangu, jinsi ninavyokuhitaji katika moyo wangu, kwa jinsi ulivyouvaa Uislamu Sabrina. Yaani ninatamani aikani, eh? Aikani angekuwa mtu anaeleweka, eh? Mwanamume aliyetulia sehemu zake, eh? Anapiga kazi zake, eh? Yaani ana akili timamu. Wallahi nakuapia kwa dini ya Kiislamu nilikuwa nayo, wewe ungekuwa mkwe wangu. Saa mimi ningepiga vigelegele hapa, ningeita watu nakwambia. Hunijui.
Hapana mama, hata usijali. Unajua kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu eh? So mimi ningekuomba tu nikuache, maana maneno yako waga hayaishi.
Karibu mwanangu.
Ah, mama nimeua.
Tulia Kei. Tulia, nimekwambia tulia. Kei, tulia mwanangu.
Ah, hisia.
Tulia, sio kwanza wewe kuua.
Mama.
Tulia.
Mama nimeua, mama nimeua, mama nimeua, mama. Ih.
Kei, nisikilize. Nimesema tulia. Sio kwanza wewe kuua. Kei, ndio kuua tulia.
Mama.
Nimeua mama.
Najua mwanangu, tulia.
Mama nimeua, mama nimeua. Mama yangu.
Kezi. Watu wanakutulia. Tulia. Katika dunia Mungu peke yako. Unakuuliza wewe ndio wa kwanza kuua? Unataka kuniambia dunia nzima ndio wa kwanza? Taarifa yako usichokijua. Hata mimi mwenyewe nimeua.
Umeua?
Nimeua. Kuhangaika kote tunakuhangaika. Leo tumekaa hapa, leo tumekaa kule. Yote kwa sababu nakimbia watu wasinijue. Na usichokijua tu, nimemuua mtu wa karibu sana. Zaidi hata ya huyu Amanda uliyemuua wewe.
Umemuua nani mama?
Mimi ndiye nilimuua Zuri.
Wewe ndio umemuua Zuri mama? Kabisa mama, wewe ndio umemuua Zuri. Yaani mimi nahangaika kila siku natafuta watu waliomuua ndugu yangu ni nani? Kumbe ni wewe mama. Kumbe wewe ndio umemuua Zuri mama. Wewe ni muuaji.
Funga mdomo wako mwana haramu mkubwa wewe. Kwa hiyo unaniona mimi tu nimeua, sio? Wewe hujaua. Piga kelele mama kaua. Piga mwana haramu mkubwa wewe, mpumbavu mkubwa wewe, unakuwa boya boya. Tumeua na sio nimeua. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Unataka kukimbia uende wapi? Na uniache na nani? Wewe nisikilize tena kwa makini. Hili jambo linatuhusu wote. Umeua, nimeua. Tuliza akili yako. Umenielewa? Tumekaa muda wote huo ukiwa wewe na kakaako. Wewe kutambua kama mimi nimeua. Nilikuwa natumia akili. Tuliza akili zako. Rudia tena. Tuliza wenge lako kichwani kwako. Hii baki ni siri yangu na ni siri yako. Nimeua, umeua. Ukisema utoe hizo kwato zako na ukimbie, yani kumbuka, mimi na wewe sote ni wauaji. Inabidi utulize wenge lako na tujue tunaenda kuulaza wapi huo mwili.
Wangu ameamua kufanya hivi. Hakujua kama ananiumiza. Hakuwaza hata mtaani watu watakuwa wanatuangaliaje. Nitaficha wapi sura yangu mimi? Sasa hivi kila mtu ambaye ananiona, sio mwanamke, sio mwanaume, ananiona kama sio kitu gani yani. Najiona kabisa kama sina thamani. Yani nashindwa kuelewa. Nashindwa kumuelewa. Nashindwa kabisa kuelewa.
Aikan, mbona unalia? Aikan, please calm down. Just tell me what's happened. Niambie. Nini shida? Au huko ulikotoka umepata changamoto gani? Au shida ni nini labda? Niambie, labda naweza nikakusaidia. Kuliko ulivyokaa hapo unalia. Aikan. Aikan, niambie. Unajua ninakosa cha kukusaidia kwa sababu mwenyewe ufunguki, uniambie. Ha? Aikan, please, please. Naomba uniambie Aikan, please. Niambie nini ambacho kinakusumbua Aikan? Eh? Au umekutana na nini huko nje? Ha? Au umeumia labda, unaumwa? Aikan. Aikan.
Ikan.
Anko,
Ikan merkacuri. Ikan merkacuri. Ikan merkacuri.
Anko, karibu.
Asante sana.
Za huko?
Salama, vipi nyie?
Tunaendelea vizuri. Umependeza.
Asante. Vipi mama yuko wapi?
Mama alitoka alienda kwa mama mdogo, alisema atakaa huko siku 2 au siku 3. Ila ukimpigia ukimwambia kwa umekuja, nahisi atarudi hata leo. Maana alivyokuwa anasema kwamba amekumisi. We acha twende dadako huyo.
Ah, okay. Sawa. Sema umekuwa sana.
Amna anko, mbona kawaida tu. Anko, mbona jije na karobo?
Unajua safari yenyewe ilikuwa ya ghafla tu, ndio maana nimeshindwa kuja na Karo. Lakini light kama ningejiandaa muda mrefu ningekuja naye. Si unajua mtoto anahitaji maandalizi.
Haya sawa, karibu ndani.
Sawa. Nko.
Aikan, hebu naomba uniambie nini dhumuni lako la kuleta humu ndani? Maana umechukua simu yangu ukaondoka bila kusema chochote. Alafu Aikan unarudi unalia, una hasira, kila nikikuuliza Aikan nini tatizo hutaki kunijibu. Sasa ina faida gani? Niambie ina faida gani? Aikan, niambie lengo la kuleta humu ndani ni nini? Niambie. Aikan, sina kuuliza wewe, mbona hutaki kunijibu lakini? Niambie. Lengo lako ni nini la kuleta humu ndani? Niambie. Hutaki kuniambia? Mbona unasuasua?
Angel. Angel, nitakwambia.
Utaniambia? Saa ngapi?
Angel, nimekwambia nitakwambia. Why you don't want to understand? Just calm down, nitakwambia nikiwa fresh.
Aikan, nataka uniambie sasa hivi, utaniambia saa ngapi? Wakati nakuona mwenyewe huko sawa. Kila nikikuuliza uko kama hivyo, hatuelewani. Niambie saa ngapi utaniambia? Niambie sasa hivi. Nini dhumuni lako la kuleta humu ndani? Unajua unaniogopesha.
Let me chill and refresh my mind then nitakwambia.
Saa ngapi Aikan? Saa ngapi? Utaniambia all the time. Saa ngapi? Niambie. Kwani kitu kikubwa ni kina uzito kiasi gani? Ha? Basi sawa. Kaa nayo. Naomba nipatie simu yangu.
Simu nilikwambia nitakupatia pindi ambapo nitamaliza kazi yangu.
Aikan, hautaki kuongea na mimi. Hautaki kunipatia simu yangu. Hivi unataka mimi ndani humu niishije, Aikan? Nipatie basi simu yangu, kuna watu wa muhimu nataka niongee nao.
Nimekwambia simu yangu nitakupatia pindi ambapo nitamaliza kazi yangu. Kwa nini usielewe?
Sasa umeona jinsi unavyokuwa mkali kwa vitu vidogo kama hivi? Aikan, naomba simu yangu bwana. Aikan.
Changamka. Fanya pia. Chukua tena hiyo, fanya. Fanya haraka, fanya.
Shika basi, chukua basi.
Waende fresh tutoke.